We are very satisfied, and because we want to win the National Cup, is very important to focus also on this target. And like I said to the players before the match, we need to offer this cup to our fans. It's very important to see Simba in the final and to win the final. We are far, but it is one of our targets this year. No, of course, I must change something at the half time. It was very important to bring speed and powerful in our attacking process. So we know very well the quality of Morrison, and he is able to do many, many, many good things. So I'm very happy. And also after 15 minutes, I put a second attacker. It was also very important and to push the opponent defense. So, but generally we have done a good match. We dominate a lot, even if we in the first half we were not enough consistent. We let too much space for counter-attacking process, and Kagera used that very well, particularly in the first half. And I asked to my player to keep the ball more in the second half. It is what we have done, so I'm very, very satisfied about the next match against Yanga. So we are confident, we are in a very good dynamic. We have played 6 matches in 70 days, and we have won 6 matches. So it's very important to approach this match with a lot of confidence. After, we have also another big challenge in South Africa against Kaizer Chiefs, but for sure we will concentrate for the derby. It's very important for fans, for us also, because 100% if we win this match, we will be champion. I don't know. You know, Morrison is a special player, and we know that very well. He's able to break a match. It's very important. So we will see. Morrison is a free player, and we have to be careful when he play. We need to cover him. But for sure, this performance today is very positive, and we will see. But you know, against Yanga it is another thing, and also against Kaizer Chiefs we play outside the first match. So maybe we need to be very balanced, particularly away, like we have done in Congo. And we will see. But Morrison also is a very good, very special player. Yeah. No, I don't. I'm not here to judge my player. I will talk with them face to face, but I'm not disappointing. He fight. Meddie is a good player. I'm completely sure that at the end of the league he will be on the top for about the scorer. So I have 3 very, very good strikers with Meddie, with Bocco, with Chris. I'm lucky. I'm a lucky coach.
Mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia ulikuwa ni moja ya mchezo ambao mzuri kwa pande zote mbili, kwa maana ya Kagera Sugar, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na wenyeji wa mchezo huo kunako dimba la Benjamin Mkapa, kunako mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambako ulikuwa ni mchezo mmoja ambao tangu naanza dakika ya kwanza ya mchezo huo wakati nautazama ulikuwa ni mchezo wa kuvutia kwa pande zote mbili zikionyeshana undava kwenye uchezaji, lakini mwisho wa siku pia aliyefanikiwa kupata matokeo alikuwa ni Simba kwa bao 2-1, magoli ambayo yalikuwa kambani na Bernard Morrison, lakini pia Meddie Kagere MK14. Goli pekee kwa upande wa Kagera Sugar likifungwa na Mwijage ambao ndo walikuwa wa kwanza kupata bao dakika za mwanzoni kwa maana ya kipindi cha kwanza, lakini pia mwishoni kwa maana ya kipindi cha pili Simba ndo walikuwa wenye furaha, manake ndo waliocheka sana, na unaambua anayecheka mwisho ndiye ambaye hucheka sana. Mchezo ulikuwa kwa upande wao kwa maana mzuri, na unafahamu kwamba mara baada ya mchezo huo kinachosubiriwa kwa hamu kubwa hivi sasa ni dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa kunako dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa tarehe 8 mwezi huu wa 5, na hivyo ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki kwa pande ama kila kona Kwa sasa hivi. Sasa kocha Didi Gomes Da Rosa ndiye ambaye umetoka kuweza kumsikia hapo awali akieleza namna ambavyo amepokea matokeo hayo, lakini pia kuelekea kunako mchezo wa Kariakoo Derby kwa maana dhidi ya Young Africans, kitu gani ambacho anakitegemea kuelekea kwenye mchezo huo na ni kitu gani ambacho yeye binafsi anafikiri anaweza kaendelea kukisubiri, kwa maana kinaweza kuwa sehemu sasa ya kile ambacho anakisubiri kwa hamu kubwa zaidi. Mchezaji ambaye alikuwa ni super sub alikuwa ni BM3 kwa maana ya Bernard Morrison. Kipindi cha kwanza Simba walicheza casual sana kama vile bonanza, hakukuwa na harakati na uharaka wa pasi, pasi nyingi zilipotea kirahisi, hakukuwa na movement nyuma ya safu ya ulinzi ya Kagera Sugar, na Kagera waliwafikirisha Simba. Walichokosa ni ubora sahihi wa kutoa adhabu zaidi hasa kwenye counter attacks. Goli zuri sana la Kagera Sugar mara baada ya Simba kuonyesha uvivu wa kupress mpira na Kagera kupiga pasi za mbele kirahisi mpaka pembeni mwa uwanja. Unaambiwa mara zote jitahidi kuzuia cross. Dickson Mhilu cross ya safi kabisa kwa Eric Mwijage, karuka juu zaidi ya Shomari Kapombe na kuweza kufunga goli ambalo lilionekana kuwa zuri. Nafikiri Didi Gomes Da Rosa aliamua kutoka handbreak kwenye timu yake na kutoa kiungo moja mzuiaji na kuingia kiungo mshambuliaji, na hapo ndipo mchezo ukabadilika. Bernard Morrison aliongeza kasi, uharaka, ubunifu kwenye kikosi cha Simba na timu nzima pia iliongeza intensity kwenye mchezo. Njia pekee ambayo ilikuwa ni kuifunga Kagera ilikuwa ni kuhamisha mpira kwa haraka kutoka upande mmoja kwenda mwingine, na walifanya kwa ufanisi mkubwa sana wekundu wa Msimbazi Simba. Kagera wana wachezaji ambao wanaweza kuokota alama nyingi kwenye ligi ikitoka ama ikitokea wakashuka daraja. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza kubaki kwenye VPL. Namkubali sana yule David Luhende, hakosi mechi huyu mwamba, lakini benchi sio zuri sana la Kagera, sio zuri sana kwa maana upande wa Kagere pamoja na Boko, licha kwenye ligi kuu kuwa kwenye nafasi ya juu ya orodha wafungaji wa magoli, bado viwango sio vile vya msimu uliopita. Full time inakamilika Simba 2 Kagera 1. Ukitazama mchezo utakuwa ni moja kati ya watu ambao umeridhika sana na aina ya mchezo, kwa maana ya haukupoteza kiingilio kama ulikuwa ni shabiki, lakini pia naamini hata mashabiki waliokuwa katika dimba la Benjamin Mkapa watakuwa wameridhika na kile ambacho walikuwa wakikishuhudia kunako dimba hilo kutokana na ubora, lakini ladha ya mpira ambao pia kwa kiasi kikubwa uliweza kuonekana kwa maana ya kuweza kuwepo kwenye dimba hilo. Lakini unaweza ukatazama na ukawa na ni moja ya watu ambao unaweza ukawa unakubaliana nami kwamba the game changer Bernard Morrison ana kipaji kikubwa sana na amecheza kwa ajili ya timu. Alikuwa mwiba kwenye jipu alilotoka kulificha Kagera. Ukiangalia anavyowasha moto utaelewa ni kwa nini kesi yake ipo kasi, kwa maana ya kile ambacho kinaendelea na mwisho wa siku pia kuweza kufuatilia. Simba pia niseme ilihitaji kuweza kuwa na wakati mzuri kwa maana ya kila kitu ambacho kimechukua nafasi. Sabu ya Didi Gomes Da Rosa imeifanya ama inakufanya unaamini ana uwezo wa kunyoa mtu kwa chupa, kuweka ama kaweka Boko, kaweka Morrison, alafu ndani una Kagere, una Luiz, una Chama. Alichokifanya ni sawa na kutumia mabomu ya nyuklia kuwatawanya waandamanaji waliojaribu kuwazuia Simba kuingia langoni mara baada ya bomu ama mabomu ya machozi kuweza kushindwa kuweza kufanya kazi. Niseme kazi nzuri sana ambayo aliifanya Bernard Morrison inaashiria kwamba kuwepo kwake nje ni mtu ambaye anaweza kausoma mchezo. Kagera wamekaa nyuma mara baada ya kupata bao. Ukicheza na Simba alafu ukakaa nyuma ni sawa tu na kulima miwa karibu na shule za msingi, wanakuja kama nyuki. Morrison mguuni ana mkuki, hazuiliki kirahisi, hasa akiliona box la penalty. Sabu yake imeonyesha kocha Didi Gomes Da Rosa anajua jicho zuri sana la kusoma mchezo na ameshawajua vyema vijana wake. Kumzuia Morrison akiwa kwenye box ni sawa tu na kukanyaga waya wa umeme ukiwa peku ama ukiwa peku, lakini pia kuna maji maji. Lakini Kagera Sugar wamecheza kwa hofu kubwa sana, lakini wamefunga goli la kibabe sana. Unaweza ukampongeza Eric Mwijage, fantastic header ambaye alikwenda hewani. Mchezaji bora kwenye mchezo alikuwa ni Bernard Morrison kwangu mimi, kwa maana ukiangalia the game changer, lakini pia ameingia akiwa anaonesha wazi kabisa kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Kikosi cha Simba ambacho kilianza ilikuwa ni Manula, Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Onyango, Joash Chang, Wawa, Lwanga, Chama, Mkude, Kagere, Bwalya pamoja na Miquissone. Wachezaji waliokuwa akiba David Kameta Duchu, Beno David Kakolanya, Erasto Nyoni, Mzamiru, Mugalu, Boko pamoja na Bernard Morrison. Hao ndo walikuwa nje kwa maana akisubiri kuweza kupata huo ama kuweza kuingia kuweza kufanya yale ambayo yaliweza kufanyika kwa kipindi cha pili cha mchezo, licha ya kwamba John Raphael Bocco alikosa idadi nyingi ya mabao kama matatu ambayo nilishuhudia nikiona kabisa hii angekuwa kwenye kiwango chake tunachokifahamu basi angeweza kuwa magoli. Yote kwa yote, na mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja.